Utulivu na hali sawa katika sekta ya uchukuzi, serikali ya kaunti ya Nakuru kwa ushirikiano na Flone Initiative Trust imeunda kanuni za maadili za uchukuzi wa umma. Mpango huu unalenga kuboresha tajriba ya wasafiri wa uchukuzi wa umma na vilevile kuboresha uwezo wa kaunti kukabiliana na changamoto katika sekta hiyo. Mwandishi wetu wa habari kutoka kaunti ya Nakuru, Chichi Josephine, na uketo wa taarifa hii.
Nakuru ikiwa ni mojawapo ya kaunti ambazo zimekuwa na ongezeko la ajali za barabarani, serikali ya kaunti hiyo inajitahidi kurejesha hali ya utulivu katika sekta ya uchukuzi kwa kushirikiana na Flone Initiative Trust kuunda kanuni za maadili za uchukuzi wa umma.
We are trying to develop a code of conduct for public transport operators. That is just to bring sanity in what we call the matatu industry within our city. We need to merge the city status that we have acquired.
Akizungumza na TV47 jijini Nakuru, waziri wa halmashauri kuu ya kaunti ya Nakuru kuhusu miundombinu Michael Kamau alisema kanuni hizo za kina zitatumika kwa wahudumu wote katika sekta ya uchukuzi wa umma na zitasaidia kuboresha uwezo wa kaunti kukabiliana na changamoto katika sekta hiyo.
We have developed a code of ethics for public transport operators, not just for matatu operators, but also for boda boda operators and any other form of public transport. We want to encourage our operators to be very keen on our roads and to offer our customers or the public with a sense of security, knowing that they are safe within the vehicles, they'll get to their destinations, they are not harassed in either way.
Kwa mujibu wa Kamau, waraka huo tayari umeshirikishwa na umma na unahusisha wadau katika sekta ya uchukuzi na umejikita katika misingi tofauti ikiwemo uhamasishaji endelevu, uhifadhi wa mazingira, udhibiti wa mabadiliko ya tabia nchi miongoni mwa mengine.
We have done a lot of public participation. We have got a lot of input from within the departments of the county government, from the NTSA, from the police, and it is premised on about 5 principles. One of them is sustainable mobility. As we know, moving into the future, we need to move to sustainable forms of energy and so on. Again, it's also premised on the environmental conservation, climate change, and sustainability.
Chichi Josephine, TV47.